Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, DJ7 baada ya watu wengi sana kuwa wamemsema kupitia post ambayo Mange Kimambi bwana ameweza kuposti video zao chafu za huyu jamaa ambaye ni DJ7 pamoja na Posh Queen. So watu wengi wakawa wanamsema kwamba DJ7 ameamua kuuza video za ngono zake pamoja na Posh kwa Mange Kimambi ili tu aweze kuupa ririfu moyo wake, ili tu aweze kumkomoa Posh Queen, lakini hiyo sio poa. So watu wengi wameweza kumdisi sana DJ7 kwamba hajafanya poa kuachia video zake pamoja na Posh kwa Mange Kimambi ili mradi tu aweze kumchafua Posh Queen. Watu wanasema kwamba hata kama DJ7 utamchafua vipi Posh, Harmonize hawezi kuacha ile mali. Na tumeona pia Posh Queen alichokifanya, aliposti video akiwa anasikiliza ngoma ya Away ya kwake Harmonize pamoja na Mario, na tukaona pia Harmonize akaja akacomment kwa Posh kwa kuweka ma emoji ya makopakopa kama yote. Watu wanasema kwamba DJ7 amekuwa na Posh lakini hajawahi kupostiwa kwenye page yake ya Posh, kwenye page ya Instagram ya Posh. Lakini Harmonize sasa hivi ni mara ya pili sasa anapostiwa tu kwenye page ya Posh. Kwa hiyo banake unaweza kuona kwamba hapo kwamba Harmonize anapendwa, na ndio maana watu wengi wanasema kwamba Posh ni kama vile alimtumia DJ ili kumpata Harmonize. Amenipata vizuri, yani kwamba alimtumia DJ kama njia kwa ajili ya kumpata Harmonize. Sasa DJ7 amekuja hapa na kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram baada ya kuona tags zimekuwa ni nyingi sana. So hapa amekuja na kuambia watu kwamba jamani, acheni kunitagi mimi kwenye hivyo vitu vya kipuzi. Acheni kunitagi mimi kwenye hivyo vitu vya kipuzi. Anasema waambieni waende hata Maldives au Santorini, hapo Slipway wamwachie Shilole na wafanyakazi wake walikuwa hapo juzi. Kwa maana yake kitu ambacho anakifanya huyu kwa wale ambao tunafahamu maumivu ya mapenzi ni anaupa moyo relief. Kuambia hivyo maana yake anahisi labda akisema hivyo ataboeka na nini na vitu kama hivyo. So ndio maana anaambia hapa kwamba waambieni waende Maldives au Santorini, hapo Slipway wamwachie Shilole na wafanyakazi wake walikuwepo hapo juzi. Maanake hapa ameweza kuzungumzia kuhusiana na ile video ambayo aliposti Posh na akaiposti pia Harmonize wakiwa baharini wanakula bata, walikuwa maeneo ya Slipway. So anasema hapo wamwachie Shilole kwa sababu alikuwa hapo juzi na wafanyakazi wake. Wao si wana hela, waende Maldives au Santorini wakaenjoy. Kwa sababu kwamba huyu akaja akasema kwamba he, mmeona vijembe vya X, hebu niitieni na Nyandundo aje aone. Anasema si nilisema vinaumizaga hivi vitu. Si nilisema vinaumizaga hivi vitu. Kwa sababu kwamba mimi kwa maoni yangu kusema ukweli, mimi naona ukweli usemwe tu, maana naona naweza nikaongea, na katika hatua hii ndugu zangu nafikiri na naona kabisa kuwa muda huu naona kabisa, oh, by the way ameandika tu madudu. Yakaja akasema sasa na nyie mnamtagi wa nini? Wabongo mpoje? Kwa sababu kwamba ugomvi wetu sio option. Kwamba ugomvi kwetu sio option. Anasema kwamba hatupendagi amani kabisa. Atajuta kujiexpose. Yakaja akasema mtoto wa kiume kutuma tuma vijembe ni ushamba. Yakaja akasema kwamba umefika miaka 18 plus alafu bado unajifanya mtoto. Yakaja akasema kabisa mkuu. Sasa kwamba kama jamaa angetulia tu hivyo anavyojibujibu mademu wanatake advantage kwamba kama mwana anateseka sana juu yake. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba mwamba angetulia basi hapa angelikuwa ni shujaa zaidi. Lakini anavyotumatuma hivyo vijembe na nini, manake Posh Queen anatake advantage kwamba okay, mwamba anaumia kweli kweli juu yangu, anateseka kweli kweli juu yangu. Kwa sababu kwamba ila kuporwa demo na rafiki au bosi inauma kinyama isee. Akaja akasema kwamba ngoja ya kukute ndio utajua sio poa, au basi acha. Kwa sababu kwamba ex wa siku hizi waimba taarabu nyie. Yakaja akasema kwamba ajiulize yeye alishawahi mpeleka wapi.
Kasa kwamba yeye ndo alimpeleka wapi, mbona hatujawahi hata kumuona huko Santorini. Yakaja akasema kwamba wapenda kiki hao, kwa sababu kwamba anajitekenya mwenyewe huyo Seven, ila inauma hiyo sana. Yakaja akasema pole, ila mzigo ushaliwa. Yakaja akasema yani mpaka aseme, yani hapo bado. Kasa kwamba kashajibu Nyandundo huko Insta story. Yakaja akasema kwamba tatizo wenzio wanatoa maokoto ya kutosha, wewe unatoa maneno. Anasema kwamba unatoa maneno lazima uachwe. Yakaja akasema hawa kama wanatuchezea hivi jamani. Yakaja akasema inauma sana jamaa, ipo siku atachukua hadi mke wa meneja wake, jembe ni jembe. Yakaja akasema ila mpenzi jamani, sasa kwamba wanaume wa dawa shamba sana, unaibiwa demu halafu unamuonesha una mauchungu naye. Anasema kwamba ungefurahi maana Harmonize hana kosa, kosa ni lako, kosa ni la hako kamalaya ya uliko kapenda. Sisi ukiibiwa unaenda kutafuta mwingine, sio kulialia. Yakaja akasema inauma sana isiye kuporwa. Yakaja akasema vijana tutafuteni pesa, mapenzi haya jamani, kwamba mapenzi hayabembelezwi kwa status na nyimbo, kuwa na mipango mfukoni tu. Yakaja akasema kama unahitaji kuwa na makalio kama yangu jamani. Yakaja akasema kwamba aende bwana wa Makonde wowowo na kwamba aende bwana wa Makonde wowowo la Poshi tunalo na tunatamba nalo. Okay. Haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba wacha kulia wewe, toa hela kama wenzio, sio maneno na vijembe na kupeleka maua kaogopa nyuki. Anasema kwamba umpende peke yako kwani dada yako. Akaja akasema kwamba kwani huyu ni nani jamani? Alimfanyaga nini? Nani hapo sasa hivi anafanya nini? Sijui maana gani. Yakaja akasema ila kajibu ukweli, waende Maldives. Hapo Slipway tushapazoea sana ise.
From the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.